Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV, siku nyingine nzuri ya kipindi cha ushuhuda, na kama kawaida tunakutana kwenye hili darasa ambalo huwa tunajifunza vitu mbalimbali, na hapa tunakutana na watumishi wa Mungu wale ambao kwa ujumla pia ambao wameweza kupata kuyaona matendo ya Kristo kwa kiwango kikubwa sana katika maisha yao. Kupitia maisha yao ambao wameishi yamebadilika kuwa ushuhuda, nasi tunajifunza kupitia huo ushuhuda historia za maisha yao kwa ujumla, kile ambacho wamekipitia kinatengeneza ushuhuda ambao kimsingi huwa tunajifunza kupitia hizo shuhuda. Sasa leo niko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pengine umewahi kusikia wale watu ambao wamekuwa wakisikia sauti ya Mungu wanaipuuzia. Umesikia sauti ya Mungu anakuelekeza fanya hiki na hiki, lakini wewe unakipuuzia, unaona ni sawa tu, haina shida, ama pengine sio Mungu huyu anazungumza. Unakuwa unapuuzia, unapuuzia, na mwisho wa siku unaendelea na maisha yako. Lakini kama sauti ya Mungu na amekupatia maelekezo usipoifuata, mara nyingi kuna madhara makubwa ambayo yanaweza yakakutokea. Sasa leo ndo tuko na huyo mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye alipuuza sauti ya Mungu, lakini kuna makubwa mazito ambayo yaliweza kumkuta. Leo tutakwenda kuyasikia kwa undani zaidi kama ambavyo ametutembelea hapa, na tumekutana jijini Mwanza ikiwa ni mwezi wa 6 mwaka 2025, ndipo ambapo tumefanikiwa kuzungumza naye huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikualike sana ujifunze kupitia ushuhuda huu mkubwa. Mimi ni Jacktan Msafiri, ni mwalimu wa zamu hapa kwenye darasa hili, nikimaanisha mtangazaji katika siku ya leo, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo kwenye picha na sauti, director wangu anaitwa Ignas Emmanuel. Karibu sana
Promover TV, a home of testimonies.
mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Amina. Habari za uzima?
Vizuri, tunamshukuru Mungu.
Nimefurahi sana kuwa nawe leo hapa.
Nimefurahi pia na mimi kukutana na wewe.
Ndiyo, tunafurahi umetutembelea leo hapa.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Nimemwambia mtazamaji na msikilizaji kwa ufupi, lakini nategemea sasa kutoka kwako tutapata kwa urefu na kwa undani zaidi.
Ndio. Sawa kabisa.
Haya, tufungulie kwa maombi hapo, alafu baada ya hapo ujitambulishe na tuende kwenye ushuhuda. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni siku ambayo umeikusudia. Niko hapa Bwana kwa ajili ya ushuhuda ambao Bwana si kwa kufurahisha, lakini ni kwa ajili ya kuleta mafundisho, watu wengi wapate kujifunza kupitia ushuhuda huu, hasa ambao ni watumishi wa Mungu na wale walioitwa wakaacha sauti ya Mungu. Ninakushukuru kwa sababu tunapoanza kipindi hiki, naomba tuanze pamoja na wewe na tumalize pamoja na wewe. Tutie nguvu yale maneno ambayo yatatumika hapa kuyazungumza yakawe na nguvu, yakalete uzima na hata kuwasaidia watu wengine, ili Bwana tupate watumishi wengi ambao wanaweza wakakutumikia katika muda huu tulio nao. Tunaomba Roho Mtakatifu ukachukue nafasi kwa kipindi hiki, nenda katuhudumie, ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Sawa, basi nikualike sana mtumishi.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Anza kwa jina lako, jitambulishe jina, alafu sasa tutaenda kwenye ushuhuda na historia yako.
Asante mtangazaji. Mimi ni naitwa jina langu NAFTARI EDWARD, ni mtumishi wa Mungu.
Unatokea wapi?
Ninatokea Maswa.
Maswa. Maswa ndo nyumbani.
Maswa ni nyumbani, japokuwa mimi ni mtu wa Singida, lakini naweza nikasema Maswa ndio mahali nilipozaliwa. Nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1965.
Okay.
Kwa hiyo unaweza nikasema Maswa ni mwenyeji na nimekaa katika maisha yangu yote.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, hebu tuende sasa kwenye historia yako na ushuhuda kwa ujumla, jinsi ambavyo ulisikia sauti ya Mungu ilikuwaje, ilianza vipi na mambo yakaendaje. Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kama nilivyotangulia kusema mimi ni mwenyeji wa Maswa, nimekulia Maswa, nikasomea Maswa.
Mwaka 1990 nilianza kumtumikia Mungu. Nianzie hapo, lakini wakati huo nilikuwa nikifanya biashara.
Sawa.
Nilikuwa nikifanya biashara kwenye soko la Maswa, lakini pia wakati huo nilikuwa ninamtumikia Mungu. Nilibahatika nikapata vyombo vya kuhubiria Injili, vilikuwa tu ni vyombo vya kawaida. Wakati huo nikifanya kazi ya kuhubiri Injili kama mwinjilisti. Nilimtumikia Mungu huku ninafanya biashara. Mwaka 1998, mtumishi wa Mungu Timotheo Paulo alikuja Maswa,
Ambaye ni askofu, ndio?
ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Uamsho.
Wa kanisa Oh, sawa.
Uamsho ni huduma ambayo kwa kweli haina dini. Alikuwa yeye anaendesha huduma ya Uamsho ambayo kweli kwa huduma kubwa hii ni kwa ajili ya kuandaa watumishi, ni kuandaa watumishi hasa kwa kipindi hiki tulicho nacho. Kwa hiyo akawa amekuja Maswa, nilibahatika kuonana naye, na baada ya kuona nina wito kama mtumishi wa Mungu, nilikubali kutumika naye. Kwa hiyo nilikubali kutumika naye hiyo mwaka 1998, 99, tukiwa pamoja tunatembea. Na kumbuka tulikuwa tunakwenda Arusha tunahudumu, tumekwenda Kilinga tumehudumu, akiwa kama askofu wa huduma hii. Alitutuma pia, tumekwenda Kenya, Nairobi tumehudumu. Kwa kweli tumeendelea kuhudumu na huduma hii kwa muda mrefu sana. Mwaka 2005 tulikuwa na kongamano pale Kibaha. Wakati tukiwa kwenye kongamano lile la Kibaha, tukiwa tunaendelea na huduma hii ya Uamsho, tukiwa pale kuna unabii ulitoka. Ilikuwa ni kongamano kama la wiki moja. Kuna unabii ulitoka kwa maana ya kwamba ninahitaji kutumika pamoja na mtumishi wa Mungu Askofu Timothy Paulo. Baada ya unabii ule ulikuwa ni kama wa msisitizo sana, na wakati huo tulipokuwa na ile huduma ya kongamano wiki kama moja, baada ya kumaliza kongamano tuliendelea na semina. Ninakumbuka tuliendelea na semina pale Kibaha, ikawa ni kama wiki ya pili. Baadaye tukatoka huko tuliendelea na huduma Singida kama wiki mbili. Kwa hiyo baada ya kuendelea na huduma wiki mbili, ni karibu siku 28, karibu mwezi. Mimi binafsi niliona kama huduma hii sasa ni kama ina muda mrefu sana, kiasi kwamba sasa ilichukua muda mrefu hata kuchelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikiwa katika huduma naendelea na huduma, siku tunarudi nyumbani, nilikuwa ninatafakari sana kwa habari ya huduma hii. Mbona inachukua muda mrefu tunapokuwa kwenye huduma na tunapoendelea na huduma. Kwa hiyo niliporudi Maswa nikaanza kuvunjika moyo, kwa maana huduma hii sasa tangu nimetoka karibu mwezi sasa umeisha tukiwa na huduma hii. Tangu wakati huo sasa nikawa nimekata mawasiliano na mtumishi wa Mungu Askofu Timothy Paulo. Kwa mimi nikabaki na biashara zangu na nikawa nimeacha hiyo huduma. Japokuwa ndani ya moyo wangu nilikuwa nasikia kama hatia, kwa nini ninaacha huduma, na nilijifariji tu kwamba niliendelea kufanya huduma kwenye mikutano vijijini. 2005 hiyo nikajikita zaidi kwenye biashara. Kwenye soko la Maswa pale nilikuwa ninafanya biashara za nafaka na biashara yangu iliendelea vizuri, mtumishi wa Mungu. Iliendelea na biashara vizuri na nikawa na mafanikio makubwa.
2005, 2006, 2007 nilikuwa na nyumba ambayo nilikuwa ninaishi, lakini pia nikaongeza nyumba nyingine ya kuishi, na hata watoto wangu walisoma shule za private. Mungu alinijalia nilipata watoto 4. Kwa hiyo maisha yakawa ni mazuri sana, nikawa na fedha, biashara zikawa kubwa. Mungu alinibariki mpaka mwaka 2014 nilinunua gari.
Okay.
Nilinunua gari ya thamani ya shilingi milioni 40.
Milioni 40
Milioni 40.
mwaka 2014.
Ndio, nikanunua gari.
Kwa gari gani?
Ilikuwa ni Fuso. Ilikuwa ni Fuso, Fuso mayai wanaita, lakini ilikuwa ni gari mpya kabisa
Okay. Kwa ajili ya biashara sasa.
kwa ajili ya biashara.
Okay.
Ilikuwa ni Fuso. Kwa hiyo na matengenezo hivi, mambo ya kubadilisha na nini, ni kama milioni 50 ilifikia milioni 50.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea na biashara huku nikiwa na usafiri. Biashara ziliwini sana. Nilikuwa nafanya biashara za nafaka, nimefanya biashara sana za kununua vitunguu napeleka Uganda. Nimepeleka sana vitunguu Uganda zaidi ya mara 10 na kitu. Kwa hiyo biashara zikawa ni nzuri, maisha ni mazuri, nina nyumba, nina watoto wanasoma shule za pesa. Mwaka wa 2016 wakati biashara zinaendelea na binti yangu mtoto wa kwanza kuzaliwa ambaye nilimzaa akawa amepata kazi ya TANAPA, aliajiriwa TANAPA maeneo ya Ngorongoro. Kwa hiyo aliendelea na kazi, akawa amepata mtoto katika shughuli zake. 2016 kwa mara ya kwanza ndipo nikaanza kupata adha ya biashara zikaanza kuporomoka. 2016 ilianza ni 2015 hiyo hiyo zikawa zinaporomoka kidogo kidogo. 2016 binti yangu akiwa kazini akafiwa na mtoto wake, kwa maana ya kwamba mimi ni mjukuu wangu. Kwa hiyo huyo binti akawa amefiwa na mtoto ambaye ni mjukuu wangu, akaleta Maswa, tukaja tukazika huyo mtoto wake. Na baada ya kuzika ule msiba, kwa kweli nilianza kuona kama ni kama ninasemeshwa moyoni kwa habari ya huduma hii ya uamsho ambayo sasa nilikuwa nimeiacha muda sasa tangu 2005, lakini nilikuwa kama napuuza. Ilikuwa ni sauti inakuja ndogo sana, kama ninaambiwa kwa nini unaacha huduma? Kwa nini umeacha huduma hii? Aha. Kwa hiyo 2016 nikazika mjukuu wangu. Wakati tumeendelea, biashara na zenyewe zikawa zinaanza kuwa kama zinadorora. Ikawa kila ninapofanya biashara ni kama sipati faida. Aha. 2017 hali ya biashara ikazidi kuwa mbaya sana. Nakumbuka kila nilipokuwa nikipeleka bidhaa Uganda nilikuwa sipati faida. Faida unakuta ni ndogo sana, wakati mwingine unapata hasara. Ehe. Sikuwa ninajua kwamba ni kwa ajili ya ile huduma ambayo nilikuwa nimeiacha. 2018 binti yangu akaugua. Baada ya kuugua, yule aliyekuwa amefiwa, nikamwambia mama yake kwamba aende akamsalimia, alikuwa amelazwa Seliani Arusha.
Yule aliyefiwa yule.
Kwa hiyo akawa ameugua binti yangu, mke wangu akabidi aende akamtazame mtoto huyu na kwenda kumsalimia. Wakati ameenda, Mama yake akanipigia simu akaniambia hali ya mtoto sio nzuri. Mkuta hali yake sio nzuri. Basi kwa sababu alikuwa ameenda kule, nikamwambia endelea tu kuwepo kule ukimhudumia. Haikumaliza wiki, yule binti yangu akafariki. Kwa hiyo binti akafariki. Kweli ilikuwa ni kipindi cha majonzi sana, 2018. Basi wakaleta mwili wa binti yangu Maswa, tukaja tukazika. Aha. Tumezika. Baada ya kuzika, kwa kweli ilikuwa ni simanzi. Ilikuwa ni simanzi katika maisha yangu. Niliona kama sasa ni kipindi kama ni cha mpito sana. Maana kumbuka, mtumishi wa Mungu, biashara zimeanza kudorora. Nimeshafiwa na mjukuu, lakini tayari binti yangu alikuwa anaitwa Christina, naye akawa amefariki. 2018 hiyo kukatokea shida ya gari. Gari langu ambalo nilikuwa nimelinunua likawa linasoma namba moja kwa magari mawili. Kwa hiyo linasoma namba moja kwa magari mawili, namba za usajili.
Ile namba za usajili
Kwa hiyo nakumbuka kuna watu walikuwa wametoka Mwanza, alikuwa ni maskari kutoka Mwanza Igogo pale, wakawa wamefika Maswa. Kumbuka wakati huo nimemaliza maombi ya siku 90, miezi mitatu, na baada ya msiba kwenye maombi nina miezi mitatu kama siku 90, ninaomba na kumuuliza Mungu juu ya jambo hili, kwa nini inakuwa namna hii.
baada ya msiba, ukaingia kwenye maombi.
Siku ninamaliza maombi, nakumbuka ilikuwa ni mkutano wa mbunge wetu pale Maswa. Nikawa nimemaliza maombi. Ile nimemaliza tu maombi, maaskari wakawa wametoka Mwanza, wakaniambia, Naftari, wewe ndio unaitwa Naftari? Ndio. Wakanichukua wakaniambia twende kwenye kituo cha polisi. Ile kufika kwenye kituo cha polisi wakaniambia inabidi twende pamoja na wewe Igogo Mwanza. Wewe si ndio una gari? Nikasema ndio. Walinifikisha Igogo Mwanza, nikawekwa lock up kwamba hii gari inakuweje wewe unatumia namba za mtu mwingine. Nikamwambia gari imesajiliwa na nina kadi ya gari. Kwa hiyo pale kituo cha polisi wakasema basi lete kadi ya gari. Kadi ya gari ile nikawa nimeiagiza ikaja. Lakini hawakuamini, nilinyimwa mdhamana kwamba tunataka pia tuione gari. Pamoja na kwamba kadi ya gari umeileta. Kwa hiyo iliniwia kama shida sana pale kupata dhamana, na nilikaa wiki nzima na kitu hivi pale Igogo. Sikujua kwamba Mungu nafikiri ananifundisha kitu, kwa sababu nilipokuwa pale Igogo nikiwa lock up, nakumbuka nilikuwa mtumishi wa Mungu pale, nilianza kuwa ninaongoza ibada pale lock up. Kwa hiyo nikawa kama mchungaji, walikuwa wananiita watu walioko pale lock up, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo nilipewa nafasi ya kuwa ninagawa chakula, lakini pia nilikuwa ninahubiri kabla ya kulala, tukiamka ile alfajiri. Walinipenda sana wale mahabusu, lakini pia Mungu alikuwa ananitumia kwa karama na vipawa, watu waliokuwa wagonjwa pale wanafunguliwa. Lakini mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho kilikuwa cha ajabu sana. Mungu alikuwa ananitumia kutoa unabii, nikisema kesho wewe unatoka, mtu anatoka. Kuna vitu ambavyo nilikutana navyo pale. Kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa ameua. Aliniambia, ndugu, mimi Mungu anaweza kanisamee kweli kwa kesi hii ya mauaji? Nikamwambia kuna dhambi ambayo Mungu hawezi kukusamehe. Kwa hiyo akaniambia mimi nimeua. Nikamwambia hata kama umeua hakuna shida. Kwa hiyo nakumbuka nilimuongoza sala ya toba yule ndugu. Baada ya kumuongoza sala ya toba akawa ni shemasi wangu sasa. Kwa hiyo yeye akawa yule tukiwa mahabusu.
Mkiwa mahabusu.
Yule ndugu yeye kwa kweli baada ya kuokoka pale alijazwa na Roho Mtakatifu, akawa kiongozi sasa, shemasi. Kwa hiyo mimi na mchungaji shemasi, kumbuka tuko mahabusu Igogo hapo. Kwa hiyo yeye ndio anakuwa kiongozi wa ibada, anapiga pambio, ananikaribisha na hubiri.
Kwa kweli tulikuwa tunamuona Mungu akituhudumia kwa namna ya pekee sana. Lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea pale, kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea pale. Watu wengi walikuwa wanaokoka mle mahabusu. Baadaye ilifika kipindi nikatoka, nikawekewa dhamana pale mahabusu Igogo, nikatoka. Baada ya kutoka nikafuatilia sasa hii swala, kwa sababu nikawa nimeambiwa hii sio kesi. Hii sio kesi ambayo mnaweza ikaamuliwa huku polisi. Hii inatakiwa muende TRA, ofisi ya TRA Shinyanga. Kesi yako ni kesi ya TRA. Swala la kadi ya gari na utaratibu wote wa gari namba moja kusoma magari mawili inabidi muende Shinyanga.
Na hakukuwa na mtu amekushtaki yoyote pale?
Alikuwepo mtu ambaye yule sasa gari ile tulikuwa tunametisha naye ile namba ndio aliyekuwa amenishtaki.
Aha, ndio alifungua kumbe.
Ehe, ndio alikuwa amefungua kesi. Lakini sasa ikaonekana kama vile ni ngumu hata kwenda mahakamani. Kwa hiyo nakumbuka mwenye faili la kesi yangu nilimwambia, mheshimiwa, ninaomba ikiwezekana twende tukapate ushahidi wa gari yangu Shinyanga, ambako mimi ndiko aga nalipia mapato. Kwa hiyo nakumbuka tulienda Shinyanga. Baada ya kwenda Shinyanga, meneja wa TRA aliwaambia wale maaskari ya kwamba tuna kesi zaidi ya moja hapa ya kumetisha namba, kwamba kuna vyombo vya moto unakuta namba ni moja lakini vyombo vya moto karibuni vitano. Na hili sio tatizo kwa sababu wote hao unakuta wanalipa mapato. Cha msingi huwa tunawakalisha hawa watu pamoja, alafu wanachagua mtu mmoja wampe ile namba, wengine tunawapa namba nyingine. Kwa hiyo hii sio kesi. Na kwa sababu vyombo hivi ni vya uhalali, mimi nafikiri hii sio kesi. Hata hawa watu wanatakiwa tu wakubaliane. Hii namba inayotumika moja moja achukue hiyo namba, alafu mwingine anaweza tukampa namba nyingine. Kwa hiyo kesi ikawa imeisha kwa namna hiyo. Ikaonekana sina kosa, na kwa kweli ikabidi nipate namba nyingine ya usajili kwa ajili ya gari yangu. Kwa hiyo wakati huo sasa ninaendelea na kukaa ndani lock up kule Igogo. Mke wangu pia naye akawa anaumwa. Hali ya mke wangu ikawa sio nzuri sana. Wakati huo sasa akawa amepewa referral kuja Bugando. Walipokuwa wanapima mara wanasema ana dalili za kansa, mara figo zimefeli. Tukiwa tunaendelea na hali ya namna hiyo, hiyo 2018, 2019, hali ya mke wangu ikawa ni mbaya sana. Biashara sasa haziendelei vizuri, na hali ya mke wangu ni mbaya, sio nzuri. Ikabidi mpaka nifunge biashara nianze kumtibisha mke wangu. Kwa hiyo tumeendelea kwa hivyo nikimtibisha mke wangu kwa ajili ya hali aliyokuwa nayo, analazwa, anaendelea vizuri, hali inazidi kuwa mbaya, huko biashara sifanyi, lakini pia hali ikawa ni mbaya, biashara zikawa zimedorora, mtaji ukawa unaendelea kuwa unaisha. Umeona, nimeendelea na namna hali ya namna hiyo. Mwezi wa 9 mke wangu akawa na hali mbaya, tukiwa tumelazwa pale Maswa hospitali 2019, ni mwezi huo wa 9 nafikiri, tukawa tumepewa referral kuja Mwanza.
Mwaka gani? Okay.
Nakumbuka niliambiwa mpeleke Mwanza, hali ilikuwa ni mbaya sana. Nimefikisha Mwanza mke wangu, hatujapata hata huduma. Nimelipa gharama, nakumbuka nilikuwa nimelipa, nilipewa ambulance, nikajaza mafuta, nilitumia karibu gharama ya shilingi 650,000. Ninakumbuka tukiwa pale emergency ile tunapewa tu kitanda ili sasa alazwe, hata hajaanza kutumia dawa. Saa 11 hivi akafariki. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Kwanza nilipoteza ufahamu, nimekuja kupata ufahamu muda umeenda sana, lakini akawa amekusha fariki. Baada ya kufariki, bado kulikuwa kuna gharama kubwa ya kurudisha mwili wa marehemu ili kwenda kuzika Maswa. Nilitumia gharama kubwa, lakini pale pale nikawa nina shida ya afya. Baada ya kumzika mke wangu, Nilipata shida kubwa sana ya afya. Kumbuka sasa nimezika mjukuu wangu, kumbuka nimezika mtoto, kumbuka nimezika mke wangu, na wakati huo huo biashara zimekufa. Na kumbuka mtangazaji kwamba nimefunga biashara kwa muda mrefu nikiwa kwenye madeni, pia afya yangu ikawa ni mgogoro. Ndugu wenyewe sasa ikaonekana kama vile sasa kuna ule ukaribu na kuweza kunisaidia, ninaumwa. Kwa hiyo baada ya kuzika dada yangu mimi mkubwa ndiye aliyenitunza. Baada ya watu kuzika watu walisambaa, ndugu zangu wakasambaa, nilibaki peke yangu pale nyumbani. Kwa hiyo nikiwa ninaendelea ninaumwa huku nina madeni, ninakumbuka familia, watoto walikuwa wamesambaa sasa.
Na familia ulikuwa nayo hapo, watoto labda? Oh, sawa.
Kuna binti yangu huyu wa pili aliyekuwa amebaki, yeye alikuwa yuko Dar es Salaam, amemaliza chuo kikuu na ameolewa huko. Kuna kijana wangu pia yeye alikuwa anaishi Songea, lakini pia kijana wangu wa tatu yeye alikuwa yuko sekondari. Kwa hiyo sasa katika hali hiyo watoto pia wakawa hawapo, lakini yale mapenzi na watoto pia yakawa hayapo. Ndugu zangu wenyewe baada ya kuzika tu walisambaa wakarudi makwao. Kwa hiyo nikabaki na dada yangu nikiwa ninaumwa, hali yangu ni mbaya. Wakati huo sasa nimeugua sukari, nina vidonda vya tumbo, wakati huo pia nina pressure. Nilienda nikapimwa pale hospitali, wakaniambia moyo wako umepanuka. Kwa hiyo waliniambia moyo umepanuka na inaonekana kuna mishipa fulani imepasuka. Pressure inapopanda juu kuna kuvilia kwa damu kwa ndani. Kwa hiyo nilikuwa na hali mbaya. Nilikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo nikaanza nikauza nyumba ambayo nilikuwa ina wapangaji. Niliuza kwa fedha kwa bei ndogo sana. Na hii niliuza ile nyumba baada ya kuwa ninadaiwa. Kwa nilivyouza ile nyumba, karibu fedha yote ikawa imeenda kwa yule aliyekuwa ananidai. Kwa hiyo nikabakiwa na fedha kidogo sana. Kwa hiyo wakati huo nikawa ninajaribu sasa nifanye biashara, lakini madaktari wameniambia nisitembee, ninaumwa, hali ni mbaya, nifanye biashara. Nikaamua kuwa nikatoka kufanya biashara. Nakumbuka nilienda maeneo ya Geita, nilikuwa nimefuata maharage. Nilikuwa nimefuata maharage. Baada ya kufuata maharage, wakati ninarudi hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Nilirudi nikapitia Sengerema.
Sawa.
Ndio. Wakati ninarudi pressure ikawa imepanda sana. Daktari akaniambia, Bwana Naftali, hii pressure ni iko juu sana. Kinachotakiwa jitahidi ubaki hapa, kwa sababu ilikuwa kwenye 240. Wakati huo sasa nimekata tamaa. Ninakumbuka nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa natamani kufa. Mtumishi wa Mungu. Nilipanda feri wakati ninakuja kutokea pale Busisi ili nitokee Usagara nije Maswa. Nilipofika pale Usagara hali ilikuwa ni mbaya sana, ilibidi nichukue chumba. Nilichukua chumba ili nilale. Wakati huo nachukua chumba, hali yangu ilizidi kuwa mbaya sana. Kitu ambacho tu ilikuwa ni kama neema ya Mungu, niliandika message Maswa kwamba mimi hali yangu sio mbaya, pressure iko juu sana, ninavyopumua ni kama pumzi inakata. Kwa hiyo niko guest chumba namba fulani, mahala fulani Usagara. Kwa hiyo naomba tu niwape taarifa hiyo. Kumbe wakati huo natoa taarifa hiyo usiku, wakati nimelala sikuamka. Mimi nimekuja kupata ufahamu nikiwa Maswa. Baada ya kupata ufahamu nikiwa Maswa, ndipo nikauliza nimefikaje hapa Maswa. Wakaniambia tutakuambia baadaye. Sasa wakati huo nimezinduka ulimi, nasikia maumivu makali sana.
Kwa hiyo baadaye sasa ndio wakaniambia kwamba kumbe nilipokuwa pale gesti Usagara, wahudumu walipotaka kufanya usafi waligonga mlango, hakuna aliyewafungulia. Nilikuwa nimeshapoteza ufahamu muda mrefu. Kwa hiyo walichokifanya walibomoa mlango. Kwa hiyo walivyobomoa mlango walinikuta mle nimeanguka nikiwa nimeng'ata ulimi na damu zimetapakaa mle ndani. Kwa hiyo walichokifanya ni kutoa taarifa polisi, na polisi ndio iliyonichukua pale Usagara kunipeleka Misungwi hospitali. Kwa hiyo waliponipeleka pale Misungwi hospitali, hawa niliokuwa nimewapa taarifa kwa njia ya SMS, sasa wakawa wanapiga simu sasa kutafuta mawasiliano yangu. Kwa hiyo waliokuwa wamepata kupokea simu yangu ni wale wahudumu sasa. Kwa hiyo wale wahudumu wakawaambia wale watu ambao walipokea ujumbe ambao nilikuwa nimewatumia ya kwamba ndugu yenu yuko hapa Misungwi hospitali, mwenye simu hii. Kwa hiyo kama vipi mje mumuone hapa Misungwi. Kwa hiyo wakafunga safari kuja. Wao wanasema walivyofika pale walikuta kwa kweli nina hali mbaya. Yaani ilikuwa ni kama mtu tayari ni mfu. Kwa hiyo walichokifanya walitafuta tu usafiri wakanibeba kunipeleka Maswa. Kwa hiyo nilikuwa nina fedha ambazo pia za kwenda kununulia maharage, hata sikununua maharage. Nilikuwa na fedha kama milioni 2 hivi. Hata sikujua zile fedha zimeenda wapi. Na wakati wananichukua kunipeleka Maswa mpaka kupata ufahamu, nimepata ufahamu wiki nzima, mtumishi wa Mungu. Kwa nilipopata ufahamu ndipo wakanieleza haya. Lakini wakati huo sasa nina hali sio nzuri. Afya yangu inazidi kudorora na hali tu ya sukari ikawa iko juu sana, nimezuiwa kula baadhi ya vyakula, madonda ya tumbo, hali ni mbaya kabisa. Kwa hiyo nikawa nimeendelea na hali hiyo ya kuumwa, lakini bado wakati huo pia lazima nifanye biashara ndogo ndogo, lakini ninajitahidi sasa. Nakumbuka nilikuwa nimeshauza ile nyumba ile ya kwanza tayari, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo niliendelea na hali hiyo.
Naam, hasa ugonjwa ukawa ni nini hasa?
Ugonjwa kwanza, kama nilivyosema, nilikuwa nina sukari. Sukari ilikuwa juu sana, ilikuwa inafika kwenye 27, 25 mpaka 30 ilikuwa inafika wakati mwingine. Yaani ilikuwa inafika kipindi mpaka nina kama napoteza ufahamu namna hii kutokana na sukari ikiwa juu. Lakini pia madonda ya tumbo yalikuwa yananisumbua kiasi kwamba nilizuiwa kutumia baadhi ya vyakula. Lakini mbaya zaidi, moyo ulipanuka. Moyo ulipanuka na wakawa wamenirifalo kuja Bugando. Sasa wakati huo nilikuwa nipo sasa ninasubiri labda nipate fedha ili niweze kuja Bugando. Kwa hiyo niliendelea na hali hiyo ya kuumwa, lakini pia nikiwa na madeni ya fedha, biashara najaribu kufanya biashara, nikawa najaribu kupata nguvu ya kwenda kulima. Nimelima sana vitunguu tungu, nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa nalima lima vitunguu. Nilikwenda Igunga kwa ajili ya kwenda kulima vitunguu. Nilikuwa na hali hiyo, nilikuwa nikipata nafuu naingia kwenye biashara na kulima vitunguu. Lakini sikupata faida, nilikuwa ninapata hasara. Nikiwa na hali hiyo, baada ya kuwa nimeuza nyumba hiyo, nilipata nafasi ya kwenda Morogoro kwa ajili ya kununua vitunguu. Kumbuka nilikuwa nina uzoefu na biashara hizo. Na hasa baada ya kuwa nimeuza ile nyumba, nikawa nina fedha kiasi fulani. Kwa hiyo nilifika kule Morogoro nikanunua vitunguu. Vitunguu nilinunua vingi kiasi kwamba vilikuwa vinatosha tandam, yani tani kama 17 kujaza gari. Kwa hiyo baada ya kununua vile vitunguu, kaamua kupeleka Uganda. Sasa kule Uganda, kumbuka nilikuwa nina madalali ambao wanaweza kwenda kuniuzia vile vitunguu. Kwa hiyo tumefanya mawasiliano nao kutoka Morogoro mpaka Uganda ni siku nafikiri kama siku 5 hivi itumia muda ule wa kununua, kuviandaa mpaka kufika. Sasa nimefika kule Uganda, mimi nikavifikisha vile vitunguu, mnafika usiku na masoko ya kule wanafanya biashara usiku. Kwa hiyo tumefika saa 7, saa 8, mimi nikawa nimeenda kulala. Asubuhi dalali wangu ananipigia simu, ananiambia, Bwana Naftali, hebu njoo uangalie huo mzigo wa vitunguu. Nimefika pale ile asubuhi, ananiambia chungulia chini ya gari. Ile gari ilikuwa ni ya kukodi. Gari yangu isingeweza kubeba vitunguu maana ni ndogo. Kuchungulia ndani ya uvungu naona vinavuja, maji yanavuja kwenye lile gari. Yaani ina maana vitunguu vimeoza. Kwa hiyo akaniambia, sasa umeleta mzigo gani? Nikamwambia mbona mimi nilikuwa naona ni mkavu tu. Baadaye wale waliokuwa wameuziwa mizigo wakaanza kurudisha. Haikukaa saa, baada ya muda kidogo ikaonekana vile vitunguu inatakiwa vipelekwe dampo. Kwa hiyo
Vitupwe tu.
nakumbuka nilipoteza ufahamu pia. Nilipoteza ufahamu kwa ajili ya ile hali niliyokuwa ninayo baada ya kuona vile vitunguu ni kama hasara. Nimekuja kuamka nikiwa Uganda. Mwenyeji wangu dalali ndio ananisaidia. Nimezinduka, pressure naona ilikuwa imepanda juu sana. Kwa hiyo baadaye ananiambia, bwana, vile vitunguu ni kama hasara, hakuna kitu nitakachokifanya, nitakulipia nauli ya gari. Kwa yule dalali alinilipia nauli ya gari, vile vitunguu vimeoza.
Vyote.
Gari nzima. Nitakulipia gari, lakini pia nitakachokifanya kingine nitakupa hela. Alinipa pesa milioni 2 ya Kiganda, ambayo ni kama milioni 1 kama na 500,000 hivi ya Kitanzania. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeamua kurudi sasa. Nakumbuka ilibidi nipite nikachukue nanasi, nilichukua nanasi, nimenunua nanasi. Zile nanasi baada ya kununua nilizunguka nazo karibu wiki nzima, nanasi hazinunuliwi Geita. Tunakwenda kwenye minada ya Maswa, hakuna nanasi hazinunuliwi.
Kiasi gani?
Ilikuwa ni gari. Kwa hiyo tulizunguka na zile nanasi, hakuna mtu ananunua. Nilikula hasara. Kwa hiyo niliendelea kula hasara, mtumishi wa Mungu. Kila nilichokuwa ninakifanya ilikuwa ni hasara. Ikafika wakati sasa ikabidi niuze hiyo gari, maana ninadaiwa. Madeni kwangu yalikuwa hayakomi. Unaona? Nikawa ninadaiwa. Kwa hiyo niliuza ile gari na niliuza kwa bei ndogo sana. Nakumbuka niliuza kama kwenye milioni nafikiri 18. Unaona? Hata hiyo baada ya kuiuza ile gari sikuona hata faida yake ilienda wapi. Nilitumia kulipalipa madeni, nililipalipa madeni, fedha ikawa hamna. Unaona? Baadaye bado ninaumwa wakati huo, kumbuka. Lakini sina mtu wa kuweza kunisaidia shughuli. Watoto wangu wenyewe ndio hivyo, hatuko nao. Kilichofanyika tena hapo sasa ikabidi nikope hela benki kwa ajili ya kuendelea na shughuli. Nilikuwa nina hela kidogo, nikaenda nikakopa CRDB milioni 15. Sasa nyumba yangu ambayo ni ya kuishi sasa. Kwa hiyo nikaenda nikakopa milioni 15 ili niendelee na shughuli za kilimo. Sikio la kufa halisikii dawa.
Hakika.
Kumbuka wakati huo kuna sauti inaniambia kwa habari ya huduma, lakini sioni kama ni kweli ni Mungu. Na mimi naona kwamba labda nikiendelea kufanya kazi labda naweza nikatoka kwenye zile shida ambazo nilizo nazo. Kwa hiyo nikawa nimekopa milioni 15, nikawa na fedha zingine pia ni kama milioni 25 sasa nina pesa.
Nikawa nimeenda ni kulima. Hiyo sasa ni inakuja ya mwaka juzi sasa tu, ni mwaka juzi tu. Nikaenda kulima Basutu. Nimefika kule nimekwenda nikalima Basutu vitunguu kama eka 5.
Ni wapi huko?
Basutu ni Manyara.
Ni Manyara.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo niko pale Basutu, nimekodi mashamba kule, gharama ya kodi mashamba ni kubwa. Nikanunua mbegu ya kitunguu, nikatengeneza yale mashamba, nikasia mbegu yale mashamba, tunatengeneza vijaruba vijaruba namna hii. Kilimo cha vitunguu kina gharama kubwa sana. Nikanunua mashine fulani ambayo ilikuwa ni ya kutumia diesel. Ile mashine ikawa ni mbovu. I mean ikawa ni ndogo. Nilichukulia Mwamapalala, sehemu ya Bariadi. Kwa hiyo haikutumika, nikabidi ninunue mashine nyingine. Kwa hiyo nilinunua mashine water pump kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, kilimo cha umwagiliaji. Kilikuwa na gharama kubwa sana, mtumishi wa Mungu. Nilitumia zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo pesa zingine nikaanza kulipalipa kupunguza deni lile la milioni 15, lakini huku ninalima. Ilifika kipindi sasa hali ya kulitunza lile shamba na gharama nilivyokuwa nimetumia fedha nikawa nimeishiwa, hata kutunza ile shamba ikawa kama vile sina fedha vizuri. Kama unakumbuka yale ilikuwa ni nini ile ya Katesh, ilikuwa ni maporomoko yale ya matope.
Yale ya matope.
Yale maporomoko ya matope, mtumishi, yalinihusu.
Oh, yale ya matope.
Maana nikiwa nimekaribia kuvuna kitunguu, wakati maporomoko watu wanaendelea kupata maporomoko yale yaliyoporomoka pale Katesh, na mimi ndio maporomoko yalikuja kwenye kitunguu yangu. Kwa hiyo maporomoko yale yalishuka yakaporomoka, maji pale yalijaa kwenye vile vitunguu. Kweli nilikula hasara. Vitunguu nilivyokuwa nimevuna vilikuwa ni maji, vimepata maji, hali sio nzuri. Kwa hiyo nikawa pia nimepata hasara nikiwa pale Katesh. Mwaka jana ikabidi nikalime tena kitunguu. Kuna sehemu moja inaitwa Igunga Magogo. Nikawa nimeenda kule nikalima kitunguu kashamba kama eka moja. Nilivuna vitunguu. Kumbuka ninatembea ninaumwa, hali yangu sio nzuri, lakini tu kwa sababu sasa hakuna namna ya kufanya, inabidi tu ufanye hizo biashara. Lakini elewa, sijaelewa kwamba hapo ni kama ninapigwa, ni kutokutii. Nimeacha huduma. Huduma hii ni ya maagano. Mungu anazungumza na mimi kwa habari ya kurudi kwenye huduma. Nikawa nimeenda kulima pale pia. Nimelima kitunguu nikapata gunia kadhaa, kama gunia kwenye gunia 28 hivi. Ndio sasa nije Mwanza sasa. Ni mwaka jana tu huo. Kwa hiyo ninakuja Mwanza tayari nimeshavuna kitunguu, nikafikia pale dampo. Nilipofika pale dampo, vile vitunguu nikajaribu kuvigawagawa kwa watu, madalali wakanisaidia. Nikapata pia meza za kuweza kuwa ninapanga vile vitunguu. Lakini cha ajabu fedha sioni. Watu ambao unawapa vitunguu wanakuambia vitunguu vimeoza. Na wakati huo sasa Maswa kule ninadaiwa. Kwa hiyo nilipofika hapo Buhongo hapo dampo, nikatafuta chumba cha kuweza kuishi. Niko na chumba changu cha kuishi wakati huo sasa nina chumba na mkeka tu wa kulalia. Biashara nazifanya hazinitoi, hazilipi, vitunguu vikaanza kuoza. Kwa hiyo nikawa ninafanya biashara vile vitunguu, kwa kweli sikuona fedha iko wapi, zile gunia karibu zote. Baadaye nikawa ninanunua vitunguu vingine, nanunua vitunguu vingine. Lakini wakati huo huo nimezunguka sana biashara, nazungusha vitunguu, natembea na vitunguu, sipati faida, sioni hata shilingi moja. Nikiwa pale dampo, nikiwa naendelea na biashara, hali ya biashara ilikuwa ni mbaya. Ilikuwa inafika kipindi, mtumishi wa Mungu, nakosa pesa ya kula.
Kumbuka ndugu zangu, wakati mwingine sasa ile aibu, wakati mwingine alikuwa ananipigia simu, ninazima simu, ile aibu. Lakini pia watu walikuwa wananipigia simu, watu wanaodai hela zao. Maswa nilikuwa ninadaiwa hela, kuna watu walikuwa wananipa hela, wananipa mizigo kipindi kile cha nyuma. Sasa ninauza maharage, hizo nafaka, sioni hela mpaka inafika kipindi ninadaiwa. Kwa hiyo ilifika kipindi kama ni mtu najificha ficha hivi, sina hela ya kuweza kulipa. Kwa hiyo nikiwa pale dampo, hali ikawa ni mbaya. Kumbuka sasa inaelekea mwezi wa 10, ni mwaka jana tu sasa, 2024. Kwa hiyo nimeendelea na namna hiyo. Ghafla nikaona ile hali ya kuzidiwa ni kama ninazidiwa, ni kama hali inazidi kuwa, inaendelea kuwa mbaya, ni kama hali sasa sio nzuri kabisa. Wakati huo watu wa benki wanataka hela yao. Nimelipalipa, imebaki kama shilingi milioni 7. Kwa hiyo watu wa benki wakawa wananipigia simu, wananiambia, Bwana Naftali, tunataka tuiuze nyumba. Mimi sina namna ya kuweza kulipa. Wakati huo sasa nyumba zote sasa nimeshaiuza, hiyo ya kwanza, ile ya pili nayo kaa nayo ndio hiyo ambayo inadaiwa benki, sina gari, afya yangu sio nzuri. Maswa siwezi kurudi kwa ajili ya madeni. Kwa hiyo nimeendelea namna hiyo mpaka ilifika kipindi kaka yangu na ndugu yangu walitoka Maswa kuja kunitafuta. Lakini kumbuka wakati huo mtumishi wa Mungu, sina mawasiliano na watoto, ni kama wameniacha.
Okay.
Kwa hiyo sina, yani nikawa nimebaki kama unavyoniona hivi peke yangu.
Peke yako.
Basi wale ndugu zangu wakawa ghafla wakafika pale dampo, wakanikuta mle sokoni. Wakaniambia, ndugu yangu, mbona hata upatikani, mbona hata yale mawasiliano tu inakuwa ni ngumu sana. Nikamwambia basi tu bwana, ndio maisha. Baadaye wakaniambia namna gani swala la watoto? Akasema kwa kweli watoto sina mawasiliano nao. Wakaniambia basi tunaomba ufanye mawasiliano, watoto tumeongea nao wako tayari kukulipia deni la benki. Tulifanya mawasiliano nao, nikaongea na binti yangu ambaye yuko Dar es Salaam, anaitwa Magdalena. Kwa kweli ni binti ambaye nilimsomesha, ameenda chuo kikuu, ameolewa na ana biashara, mume wake anafanya biashara tu nzuri. Akasema basi baba, mimi nitakuja nije nikulipie deni, lakini kwa masharti ya kwamba dada, yani shangazi, asiwepo kwenye ile nyumba,
Dada yako.
dada yangu ambaye ndio amekuwa akinitunza na kunilea. Nikamwambia sawa, kama ni hivyo haina tatizo, kwa sababu mimi shida yangu si nilipiwe nyumba. Tukawa tumepanga tarehe ya kukutana Maswa. Nakumbuka sasa inabidi uende usiku kwa kuogopa, kwa sababu kwanza unadaiwa mbali na benki, lakini watu wanakudai. Kwa hiyo ili uwe salama, bora uende usiku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo binti alikuja akawa ameenda moja kwa moja Maswa. Alivyoenda Maswa, mimi nikawa nimeenda nyumbani. Kesho yake asubuhi nikiwa Maswa sasa, meneja wa benki ananipigia simu ananiambia, Bwana Naftali, njoo hapa benki, binti yako yupo tayari. Tulipofika pale benki, meneja wa benki ananiambia binti yako yuko tayari kukulipia, lakini kwa maandishi. Nikasema hakuna shida. Kwa hiyo katika yale maandishi binti akanisisitiza, akaniambia itabidi baba uandike barua. Kaandika, mimi Naftali Edward namuuzia binti yangu nyumba ya thamani ya shilingi milioni 7. Binti ananiambia andika ukiwa na akili timamu,
Kwa hiyo kumbe ni kuuza sasa, sio kwamba anakulipia deni.
ni kuuza, sio kwamba ananilipia deni. Basi mimi nikawa nimekubali na nikaandika barua tukiwa pale benki. Basi tulivyomaliza kuandika ile barua, Ikaonekana tayari sasa mimi nimelipiwa deni. Lakini pale tukiwa benki akawa ananiambia sasa shangazi anaondoka. Nikamwambia shangazi yako lazima ataondoka, lakini anatakiwa maandalizi ya kuondoka. Ni ghafla sana kusema ataondoka leo leo. Akaniambia maana nina kijana wangu watatu sasa, kijana ambaye alikuwa ameambiwa aje sasa kwa ajili ya kukaa pale, maana itabidi iwe kwenye mikono yake, na huyu binti yangu mdogo wake ambaye ni kijana wangu sasa Edward aje sasa, aje akae pale nyumbani. Basi mimi nikawa nimeona kama limeisha, na nikamwambia hakuna shida, ataondoka. Kumbe wakati nimeondoka, binti akawa amegairi kunilipia nyumba. Kaenda akamwambia meneja wa benki kwamba baba tuliweka naye utaratibu ya kwamba inabidi shangazi aondoke kwenye ile nyumba. Kwa hiyo amekiuka maelekezo na makubaliano. Mimi sina taarifa. Mimi najua sasa nimerudi nyumbani, binti kalipa nyumba, kanilipia deni. Wakati nimerudi nyumbani, kesho yake asubuhi meneja ananipigia simu benki. Ananiambia bwana Naftali, njoo benki. Nikaenda. Nilipofika benki, meneja ananiambia, unajua binti yako hajakulipia lile deni, na amesema mmekiuka makubaliano kwamba hataki shangazi yake awepo. Hataki shangazi yake awepo. Labda umpigie. Nikampigia simu binti, namuuliza mwanangu uko wapi? Akaniambia niko Mwanza hapa, ninasubiri ndege ya kurudi Dar es Salaam. Nikifika Dar nitakucheki. Kweli nikawa nimevurugika, nikahisi hali imeshakuwa mbaya. Baadaye amefika, najua Dar alikuwa amefika, lakini jioni nikawa nimempigia simu binti yangu, nikamwambia imekuwaje? Akaniambia mimi nilikuambia shangazi aondoke, lakini shangazi bado yuko ndani ya nyumba hiyo, inakuwa ngumu. Na hii fedha ambayo ilitakiwa tulipe haikuwa fedha yangu peke yangu. Nafikiri walikuwa wamekaa kwa upande wa ndugu wa mama yake marehemu. Sasa walikuwa wamekaa nafikiri huko Mwanza, wakakubaliana, sijui alivyokuwa anaeleza kwamba hii fedha imebidi mimi niwarudishie wale ambao walikuwa wameamua kuni company ili tulipe, nikulipie hilo deni la nyumba. Nikamwambia binti yangu, kuna watu walikuwa wameamua kunisaidia kunilipia hii deni. Kama inakuwa ngumu kwako, basi nipe hata milioni 2 basi niweze kuuza na vitu vingine, kulikuwa kuna viwanja, ili niweze kulipa hilo deni. Akasema mimi sina hela, wewe hiyo nyumba iuze. Niliumia sana mtumishi wa Mungu. Kwa binti ambaye tumewasiliana naye amekuja, nimeandika na barua ni kama ya kujidhalilisha hivi kwamba niko tayari kuuzia nyumba nikiwa na akili yangu timamu na barua iko benki. Alafu binti anakuja ghafla anaacha kukulipia nyumba. Kwa hiyo kulikuwa hakuna lugha yoyote ya kuweza kumshawishi ili sasa aweze kunisaidia. Na tayari ameniambia wewe uza nyumba. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Kwa hiyo watu wa benki niliwaambia, jamani, sasa mmeona hali ambavyo ipo. Mimi mwenyewe sina namna sasa ya kuweza kupata fedha nilipe deni. Wao wakaniambia, watu wa benki, tafuta mtu anunue nyumba ili upate fedha walau ya kuweza kulipa ili deni, zikibaki zinakuwa pesa zako, utafanyia mambo mengine. Kwa kweli ile nyumba ninayoishi ni kubwa, mtumishi wa Mungu, ni nyumba ya mbele, alafu nyuma ni wapangaji. Ingekuwa ni mji kama Mwanza, ile nyumba haiwezi kuacha kununuliwa kwenye milioni 70, 60, hata milioni 50. Watu wa benki tukawaomba wao pia watafute wateja kwa ajili ya kununua ile nyumba. Mimi Tangaza pia kuna ndugu zangu kule Maswa, nikawachia jukumu la kuuza hiyo nyumba. Mpaka tunavyoongea hivi sasa, mtumishi, ile nyumba imekosa mtu wa kununua, mpaka milioni 20 imekosa. Watu wakienda kuangalia ile nyumba hakuna mtu ananunua. Kuna watu, kuna mastafu, walimu hao wanaostaafu ambao wanaweza wakawalipwa pesa zao, wanataka wanunue nyumba. Watu wananunua nyumba za milioni 30 ni ya kawaida tu, lakini nyumba yangu tunavyoongea hivi milioni 20 imekosa.
Ni nyumba nzuri kabisa.
Ni nyumba nzuri, ni nyumba nzuri kabisa. Ningekuwa nina picha yake ningekuja hapa ningeweza kuionyesha kwenye mitandao namna hii. Kwa hiyo ile nyumba mpaka sasa, kwa hiyo wale watu wa benki na wao wamepata wateja, kwa sababu wale ni rahisi kupata wateja wa kuweza kununua nyumba, lakini wanapokwenda kuangalia ile nyumba hakuna mtu ananunua. Watu wakifika pale wanasema tutanunua baadaye, inaishia namna hii, itarudi.
Tarudi. Lakini ndio moja kwa moja.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea na hilo zoezi, lakini sasa wakati huo hali ikawa mbaya, nikarudi dampo baada ya lile zoezi sasa la benki kule Maswa.
Mwanza,
Nikarudi Mwanza. Nikarudi Mwanza dampo. Nilivyorudi Mwanza mwezi wa 12 sasa mtumishi, mwaka jana, hali yangu ilikuwa ni mbaya. Ndipo nikapata akili sasa. Wakati huo kuna sauti inanisemesha kwa habari ya kurudi kwenye hii huduma ya uamsho. Nikapata akili ya kuweza kutafuta namba ya mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu Timothy Paulo.
ambaye mlikutana kipindi cha nyuma
Nimemwacha mwaka 2005.
2005.
Sasa ninakwenda kwenye 2025, ni miaka 20.
Miaka 20.
Nikasikia moyoni sasa natakiwa nimpate mtumishi, nipate mawasiliano yake. Kwa hiyo nikawa nimeulizia kwa watu, watu wakanipa namba yake, nikawa ninapiga haipatikani, nikawaambia ninampigia mtumishi wa Mungu lakini haipatikani simu yake. Wakaniambia labda tukupe namba ya WhatsApp, na kama ni WhatsApp sasa inabidi tuandike SMS. Kwa hiyo nilipopata namba ya kwake nikaandika SMS, kumbe alikuwa Kenya kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo nilivyo kumbuka, nina hali mbaya, mtumishi wa Mungu, sina fedha ya kula. Mle dampo ninafanya biashara, lakini hali ni mbaya ya biashara. Lakini pia mahali ninalala mazingira ni magumu sana. Wakati huo pressure ikawa juu. Nakumbuka nilienda kupima nikakuta nina malaria 7, ringi 7. Alafu nina typhoid. Alafu nikaambiwa sukari iko juu. Alafu nikawa nasikia moyo una ni kama vile pumzi inakata. Vidonda vya tumbo, hali imezidi kuwa mbaya. Nikawa nimemwandikia ujumbe mtumishi wa Mungu Timothy. Baada ya kumwandikia ujumbe, ilichukua kama siku 3 kunijibu. Amenijibu ujumbe, nimesahau tu ilikuwa mwezi wa kwanza. Maana nilichomwandikia nikamwambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba kurudi nitumike pamoja na wewe. Mtumishi wa Mungu baadaye kuja kunijibu akaniambia, ni wewe tu, maana wewe ndiye uliyeondoka. Na kiukweli mimi alivyoniambia hivyo ilinishangaza sana. Sio rahisi uondoke kwenye huduma zaidi ya miaka karibu miaka 20, halafu tu mtu anakuja kukuambia ni wewe tu. Anajuaje imani ambayo umeondoka kwa muda wote huo? Imani yako ikoje? Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni hicho. Kwangu mimi nilishangaa. Lakini cha pili, ile tu kunijibu nilipona. Yaani ile kunijibu kwa SMS ya kwamba ni wewe tu, rudi kwenye huduma.
Wakati ninasoma ule ujumbe kwenye simu, nilipona.
Ukajihisi sasa ni mzima kabisa.
Mtumishi wa Mungu, nilihisi ni mzima kabisa kama unavyoniona hivi, japokuwa mwili ulikuwa bado ni dhaifu. Niliona kama kuna nguvu fulani, ni kama kuna kitu fulani nilikipoteza kwa muda mrefu, sasa kimerejea.
Kimerejea.
Ilikuwa kama vile ni mtu ametoka mahali fulani ambako alikuwa amefungwa, ni kama yuko huru. Nilisikia kama vifungo fulani vinaachia. Nilipata nguvu. Kwa hiyo pale pale mtumishi wa Mungu alichokifanya sasa, alinipa maelekezo sasa. Kumbuka niko dampo, lakini nimepanga maeneo ya hapo Buhongwa. Aha. Kwa hiyo akanipa maelekezo namna ya kuweza kufika huku sasa. Kwamba sasa kwanza aliniambia nikitoka kwenye huduma Kenya nitakuja Maswa, naomba unisubiri Maswa. Mimi nikamwambia mtumishi wa Mungu, ninaomba usije Maswa kwa sababu kwanza Maswa mimi nimekimbia madeni. Kwa hiyo mimi sitakuwepo Maswa. Mimi niko Mwanza sasa hivi. Siwezi kurudi Maswa, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo alichokifanya pale akanipa maelekezo sasa. Akanipa tu maelekezo kwanza, itabidi sasa uende Mwabuki, kuna sehemu fulani pale ndipo tunaabudu. Nenda kwa maelekezo haya, utamkuta mtumishi wa Mungu Manase atakupokea, utakuwa pale sasa. Kwangu mimi ilikuwa ni faraja moja kubwa sana. Kwanza nafikiri ni baada ya kutii yale maono ambayo nilikuwa nimeacha. Lakini cha pili, ilinipa unafuu mkubwa sana wa maisha ambayo nilikuwa ninayo. Lakini la tatu, nilifunguliwa. Kitu ambacho mimi ilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni mgonjwa, mtumishi wa Mungu, hali ilikuwa ni mbaya. Na tangu nimefika pale, nakumbuka tarehe 19 nilifika pale kabla ya kuonana mtumishi wa Mungu. Nakumbuka tarehe 19 ndivyo tulivyoonana na baba mtumishi wa Mungu Timotheo. Kwa mara ya kwanza ndio tunaonana naye hivi. Ilikuwa ni kama ndoto. Lakini kumbuka ni miaka 20 ambayo nimepita kwenye kikaango. Nimekaangwa kikweli kweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakati mwingine nilikuwa nikisoma habari za mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Yona. Alipotumwa kwenda Ninawi, yeye akakimbilia Tarshishi. Alivyo ili ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Yona alikuwa na agano na Mungu. Mungu aliamua kumfuatilia Yona. Hata alipoingia kwenye merikebu alijificha. Lakini zile dhoruba ambazo zilikuwa zinakipiga kile chombo, kumbe zilikuwa zinamfuata Yona, ambaye ana kusudi la Mungu, ambaye ameliacha kusudi la Mungu. Yuko chini kabisa kwenye shetri pale chini. Kwa hiyo watu hao waliendelea kupata hasara ya mali zao, waliendelea kupata hasara ya bidhaa zao. Kumbe ni kwa sababu ya Yona. Na mimi pia nikawa ninaona kumbe kuna vitu vingi ambavyo nimepata hasara na kusababisha hasara za watu wengine. Kumbuka mtumishi wa Mungu, ni miaka 20 tangu nimeiacha huduma, tangu nimeacha kusudi la Mungu kutumika. Lakini kumbuka wakati ninaondoka Kibaha, unabii ulitoka kwa habari ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anafuatilia kusudi lake kwa ajili ya mtu ambaye pengine amemwandaa. Lakini nilikuwa nimeandaliwa miaka 90, mwaka 98 Baba alikuwa ananiandaa kama mtumishi wa Mungu mpaka 2005. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeandaliwa kutumika. Na mtumishi wa Mungu Askofu Timothy Paulo ni mtumishi ambaye anawaandaa watu kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri Mungu hawezi kula hasara. Japokuwa mimi ninaona kama ni hasara kubwa ambayo nimeipata kwa vitu na kupoteza watu. Kwa hiyo kilichoendelea kwa Yona, ile dhoruba na kulisha hasara watu wengine, hatimaye ilijulikana kwamba amekimbia, na walisema wamtupe kwenye maji. Kwa hiyo Yona alikaa kwenye tumbo siku 3, lakini mimi miaka yote hii nimekaa kwenye tumbo la samaki. Nimekaa kwenye mapito. Nimekaa kwa ajili ya kushughulikiwa na Mungu ili nirudi kwenye sehemu. Lakini wakati tuko na baba, kuna vitu vingi alizungumza akiwa anaendelea kutufundisha. Mara nyingi alikuwa anasema watu ambao mtaacha kusudi la Mungu, watu ambao mtaacha kumtumikia Mungu, watu ambao mtatelekeza hii huduma, kwa sababu huduma hii ni kubwa sana. Huduma hii ni ya kuliandaa kanisa, lakini ni huduma ambayo ni ya kuwaandaa watumishi wa Mungu ili wawalete watu kwa Kristo. Lakini pia huduma hii ni kuliandaa kanisa bibi harusi. Kwa hiyo watu watakapoacha hii huduma, kuna mabaya yatawapata. Tulichukulia tu kama mzaha mzaha hivi. Watapotelewa, wakati mwingine na kufiwa. Ni vitu ambavyo vilitamkwa. Sasa kiukweli mimi vimenipata na vimetokea kwangu. Na tunavyozungumza hivi, mtumishi wa Mungu, mtu ambaye alikuwa ni tajiri mwenye zaidi ya milioni 200, kwa sababu kama niliweza kuwa na gari hiyo, niliweza kuwa na nyumba hizo mbili na maisha tu mazuri. Mimi watoto wangu wamesoma private. Kuna kijana wangu huyu wa mwisho, yeye amesoma private kuanzia darasa la kwanza, yuko form 6 sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye, fikiria maisha haya niliyokuwa ninayo, alafu unakuja unafundishwa, unanyang'anywa kila kitu katika maisha yako. Hicho ndicho ambacho namuona Mungu huwa hapati hasara pale anapokuwa anamwandaa mtumishi wake ili aweze kufanya kazi yake, na akaamua kukimbia.
Amina.
Lakini pia ilifika kipindi nilikuwa ninaomba kufa. Kwa maisha haya niliyokuwa ninapita, nilikuwa nataka nife kabisa, na nimetamani kufa, nimetamani kujirusha kwenye maji. Na hata wakati mwingine ninapokuwa ninapoteza ufahamu, nikipata ufahamu naanza kulaumu kwa nini nimeamka. Sikuwa ninaona maana ya kuishi. Kwanza mtu umeshakuwa maskini kiasi hiki.
Ndio.
Lakini pia hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuwa karibu na mimi kunisaidia. Walipatikana watu kunisaidia, lakini sio ndugu zangu wala sio watoto wangu. Mpaka sasa hakuna mawasiliano mazuri na watoto. Kama inafika tu kipindi watoto wanasema hawataki kukulipia nyumba. Lakini tu itoshe, nimeanza kuiona furaha baada ya kurudi. Afya yangu haikuwa hii unayoniona. Nina afya njema sasa hivi. Lakini ninamtumikia Mungu sasa. Ninaona nimerudi kwenye nafasi yangu pale ambapo nilitakiwa nikae miaka 20 iliyopita. Lakini nimekuwa nikimwambia Mungu nisamehe, kwa sababu kwa muda wa miaka 20 kuna vitu ambavyo ningekuwa nimevifanya kwenye ufalme wako.
Lakini ni kama ninaanza upya. Naona. Lakini pia si hivyo tu, watu ambao wanasikiliza ushuhuda huu au haya maisha ambayo nimeyapita wajifunze kwa habari ya kumtumikia Mungu. Wako watu ambao wameitwa wamtumikie Mungu huku wakifanya biashara, huku wakifanya kazi, huku wakifanya kilimo, na wanatumika na Mungu anawatumia. Lakini mimi sio kwamba niliacha kumtumikia Mungu, mtumishi. Nilikuwa ninatumika tumika kwenye huduma kidogo kidogo, lakini sikuwa ninafanikiwa. Jaribu kufikiria, nina utajiri wa kiasi hicho. Leo hii hata mahali pa kulala inakuwa ni shida, ninakuwa ninapanga. Ina maana wako watu ambao Mungu amewatenga kwa ajili ya utumishi, na kama wataendelea kung'ang'ania kumtumikia Mungu huku bado wana mambo mengine ya shughuli za kufanya, basi sijajua jinsi ya wito wao na Mungu wao. Lakini mimi ninajua kuna watu wengi sana wanapita mahali pagumu sana kama mimi, ambao watu wameliacha kusudi la Mungu, wanaangalia biashara. Na itoshe tu kusema kwamba hata Petro alikuwa mvuvi wa samaki. Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki, lakini inafika kipindi Yesu anamwambia Petro, inabidi nikufanye uwe mvuvi wa watu. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao Mungu amewatenga kwa makusudi ili waingie shambani, ili wakamtumikie Mungu. Ibakie tu hiyo. Lakini pia kuna watu ambao wanamtumikia Mungu kwa wanafanya shughuli ya biashara. Ifike kipindi watu waangalie maagano yao na Mungu, kusudi lao na Mungu. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nasisitiza watu ambao wanaweza wakawa wanasikiliza ushuhuda huu, mtumishi wa Mungu.
Promover TV, a home of testimonies.
Namna hiyo, mtazamaji na msikilizaji, hii ni Promover TV na umesikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Naftari ambaye ametueleza mambo mengi sana sana. Bila shaka utakuwa umebarikiwa sana. Mimi binafsi nimebarikiwa na kuna mengi nimejifunza. Ni matumaini yangu pia kwamba hata wewe kuna vitu ambavyo umevipokea kupitia ushuhuda huu. Mtumishi wa Mungu huyu ametueleza mengi, sitaki kurudia, lakini ni machache nataka kumuuliza hapa wakati tunafika tamati. Na kwa sasa upo chini ya huduma ya mtumishi wa Mungu Askofu Timothy Paulos, ndio?
Ndio.
Unatumika aje sasa kwa kipindi hiki? Upo kwenye unatumika kama nani? Mchungaji, mwinjilisti ama unafanya huduma gani hasa?
Kama nilivyoeleza kwamba huduma yetu kiasi kikubwa ni kwamba inaandaa watumishi. Ni huduma ambayo inaandaa watumishi na ni huduma ambayo haina dhehebu. Watu wote wenye madhehebu yote, watu ambao wameokoka na ndani yao wana wito wa kumtumikia Mungu, kwa kweli ni watu ambao tunakuwa pamoja nao. Kwa maana hiyo sasa nikirudi kwenye swali lako, kwa upande wangu mimi niko hapo kama mchungaji kwenye hii kanisa ambalo liko hapa Mwanza hapa, sehemu hiyo ya nakuwa naisahau kidogo hapa, niko hapo, lakini kiukweli mimi ndani yangu nina huduma ya uinjilisti.
Mwanza sasa.
Nimekuwa nikitumika kama mwinjilisti, lakini pia kama mwalimu wa kufundisha neno la Mungu.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Na ni kwa kiwango gani umeona mkono wa Mungu mpaka sasa?
Kwanza mkono wa Mungu nimeuona kwanza kwa mimi mwenyewe, badiliko tu la afya, ya kwamba afya yangu imebadilika, mtumishi wa Mungu. Haikuwa hii. Afya imebadilika, kwamba kumbe nilikuwa nimeliacha kusudi la Mungu.
Lakini cha pili, baada ya kurudi kwenye huduma hii, hata kiwango changu cha utumishi kinaongezeka sasa. Kwa kweli Baba amekuwa akituamini na akitutuma maeneo mengi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuhubiri, kwenda kufundisha, kwenda kuandaa watumishi, semina. Kuna semina kuna huduma kuna makongamano ya wainjilisti, kuna semina hivyo. Kwa hiyo kila tunapoenda watu wanapokea. Lakini watu wanabadilika, wanakuwa watumishi wa Mungu. Na kila tunapoenda watu wanachukua lile neno na wanaanza kuhubiri. Kwa hiyo ni huduma ambayo kwa kweli inawaandaa watumishi, si kuwaandaa tu, lakini pia wanaingia kazini na kuanza kutumika.
Okay.
Kwa hiyo mimi imenipa hatua kubwa sana tofauti na jinsi ambavyo nilivyokuwa.
Amina, amina.
Ndio.
Sawa. Maisha sasa, yale madeni, kule nyumba Maswa na maisha ya ujumla kimwili hapa ikoje kwa sasa hivi kwa ujumla?
Ndio. Kwanza sasa hivi siwazi biashara. Kitu ambacho nilikuwa ninafikiri nafanyeje hiyo biashara, kila nikifanya ninapata hasara. Cha kwanza sasa hivi ninachokifikiria ni utumishi. Ni utumishi. Na kwa maisha haya ambayo nilionayo, kama nilivyosema, sina kitu. Lakini mimi ninajua mtu akikubali kusudi la Bwana, Mungu huwa anaanza naye. Kwa mimi ninajua sitakuwa hapa nilivyo. Lazima Mungu atanirudishia maisha yale niliyokuwa ninayo. Kwa namna gani alivyopanga, yeye mwenyewe anajua. Ninajua kama nilipoteza mke, inawezekana Mungu akanipa mke mwingine na pengine na watoto. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ayubu. Mungu alimrudishia vile vitu. Lakini kikubwa zaidi nimejifunza kitu hapa kwamba nachomuomba Mungu nisitoke kwenye laini ya Mungu sasa. Sasa hivi ninamuogopa Mungu kuliko vitu vingine, mtumishi wa Mungu. Ninaogopa huduma kuliko kitu kingine. Hata kama mtu angeweza akaja akaniambia, Bwana Naftali, twende tukalime tena vitunguu, sidhani kama nitamsikiliza. Kwa hiyo kuna hatua kubwa hasa ya kiroho naona ninakuwa, lakini pia ninakutana na watumishi wa Mungu. Kipekee mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Timothy Paulo ni mtumishi ambaye ni wa peke yake. Sio rahisi kwa mtu ambaye umepotea kwa muda wote huu akupokee. Na ananihudumia katika vitu vingi sana. Ananipa maelekezo na kiroho kweli mimi ninamuita baba. Kiroho ninamuita baba. Jinsi ambavyo tu hatua hii nilionayo ni yeye anaendelea kunisaidia pia.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ujumbe mkubwa ambao ungetamani kuuacha kwa watazamaji na wasikilizaji ambao wamefuatilia ushuhuda huu, hasa ni kitu gani kikubwa zaidi wajifunze kupitia ushuhuda wako?
Asante mtumishi wa Mungu. Cha kwanza ambacho wanatakiwa watu wajue, kila mtu aliyeko katika uso wa dunia amewekwa kwa kusudi la Mungu. Na hakuna mtu ambaye yupo duniani bila kusudi la Mungu. Iwe ameokoka iwe hajaokoka, maadam tu amezaliwa yuko kwa kusudi la Mungu. Na unaweza ukaona wakati mwingine watu wengi ambao hawajaokoka, hawajamjua Mungu na wala sio watumishi, lakini ukashangaa hao watu kesho wamekuwa watumishi wa Mungu. Na wakati mwingine wako watu Mungu amewaacha, anawafundisha vitu fulani, anawaandaa. Shule ya Mungu ni tofauti na sisi tunavyofikiria kwamba mtu lazima tu aende kwenye chuo cha Biblia. Kuna watu Mungu anawaokoa na anawapa huduma hata hawajasoma kabisa. Kwa hiyo tu la kwanza ni hilo kwamba kila mmoja ajue aliyeko hapa duniani baada ya kuzaliwa yupo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Lakini cha pili, wale ambao tayari wamekushajua wana kusudi la Mungu na wamelibeba kusudi la Mungu, Basi watembee katika lile kusudi la Mungu. Mungu anataka watu wote waokolewe, na Mungu ameweka hilo kusudi ili watu waokolewe. Ina maana watu ndio wanakwenda kuokoa watu, kwenda kuwahubiria watu, kwenda kuwafundisha watu, kwenda kuwasaidia watu. Yesu alishamaliza pale msalabani, akasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa Yesu hawezi kufa msalabani akamwaga damu yake akafufuka, bado yeye aje aanze kuhubiri.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi ambao tayari tupo na tumelielewa kusudi la Mungu, kumbe sasa tunataka tuende tukawahubiri watu, tukawaambie watu habari za upendo huu wa Yesu. Kwa hiyo iwapo watu tutakaa na lile kusudi sasa ambalo Mungu amewekeza ndani. Kumbuka Mungu anatumia gharama kubwa sana mtumishi wa Mungu kuwekeza.
Kweli.
Mtu anapomuokoa anamwambia nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukupa vitendea kazi. Cha kwanza atakupa uzima, atakupa afya, akikuokoa atakujaza roho. Huyu roho wa Mungu atakuja na vipawa na karama. Hautaenda peke yako. Utakapokuendea watu utakuwa na karama. Kama ni wagonjwa utatumia ile karama Mungu aliyokupa. Lakini pia tuwafundishe watu neno la Mungu. Kwa hiyo tunapochelewa, hasira ya Mungu inawaka, kwa sababu wale walioweka kusudi lake hawataki kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tu mimi niseme watu ambao tayari wamekushalijua kusudi la Mungu wakumbuke Mungu anawekeza vitu vingi sana kwetu. Na Mungu anapoamua kukunyang'anya kila kitu kwake sio hasara, itakuwa hasara kwako. Mungu tu anataka ukumbuke kusudi lake. Na itoshe kusema kuna watumishi wengi sana inawezekana wanapita kwenye kipindi kama anachopitia mimi, alafu wasijue ni kwa nini wanapita. Inawezekana kabisa watu wamezoea mapigo tu ya shetani, kwamba shetani ndio anayepiga, lakini Mungu pia huwa anapiga. Maana Biblia inasema wale ni wapendao huwarudi na kuwaonya na kuwakemea. Kwa hiyo ukiona wewe una kusudi la Mungu halafu unapita kwenye maeneo pengine makubwa zaidi ya kwangu, au mimi ya kwangu yametangulia, kumbuka wapi ulipoacha kusudi la Mungu. Mungu anataka tufanye kazi yake, tuwalete watu kwa Kristo, lakini tuwaandae kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Hatuwezi kujua Mungu anaandaa kanisa lake ambalo atalichukua na kulinyakua.
Amina.
Lazima watu waandaliwe.
Amina.
Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Tenda kazi ni wachache.
Amen.
Amina, amina. Sawa. Kwa wakati mwingine tukipata nafasi tutamtembelea mtumishi wa Mungu kanisani, ama pia atatutembelea wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mengine mengi.
Ndiyo.
Anayo masomo, anayo mafundisho na jumbe mbalimbali ambazo yamkini tutazisikia tukiendelea kufuatilia hapa hapa kwenye Promover TV. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambao umeweza kufuatilia, wewe ambao umetenga muda wako mpaka sasa, ubarikiwe sana. Nimpatie mtumishi wa Mungu nafasi sasa aweze kutupatia maelekezo jinsi ya kufika kanisani, lakini pia jinsi ya kumpata katika mawasiliano. Karibu sana mtumishi.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tukitaka kufika pale ambako tupo, kwa watu ambao watatoka mahali popote pale, tuko karibu na stendi hii Nyamongolo.
Mungu.
Ndiyo. Stendi ya Nyamongolo, kama umepanda gari unaelekea Kisesa au umetoka Kisesa unakuja Nyamongolo, kuna kituo kimoja kinaitwa Kijiweni. Kwa hiyo ukifika pale Kijiweni unaweza ukachukua boda boda, usafiri wa pikipiki, ukawaambia wakupeleke, kuna sehemu hapo inaitwa Mabuki. Mwabuki pale tunaabudu pale. Kuambia tu Mwabuki, na unawaambia tu kwamba pale Pale kanisa la Uamsho. Na rahisi zaidi, wakati mwingine watu wanaweza kukuuliza kwa mchungaji nani, waseme tu kwa mchungaji Manase. Imekuwa ni rahisi sana. Imekuwa ni rahisi sana. Tuko pale, baba ametuweka hapo, Askofu Mkuu Timothy Paulo. Yeye ni mtumishi ambaye kwa kweli mara nyingi amekuwa akizunguka maeneo mengine kwa ajili ya huduma, lakini kwa muda huu nawakaribisha watu wote tupatikane pale, tunapatikana hapo. Karibu sana. Kuna mafundisho, watu wanafunguliwa wenye shida mbalimbali, watu waliokata tamaa na kuvunjika moyo, lakini pia tuko pale kama darasa pia kuwaandaa watumishi wa Mungu. Na ukitaka kunipata kwa namba zangu za simu, napatikana kwa namba 07 18 0 7 0 1 5 14. Naomba nirudie, 07 18 0 7 0 halafu 514. Nafikiri nirudie mara ya mwisho, 07 18 0 7 0 514.
Amina, amina. Haya, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Asante kwa kunikaribisha.
Ndio, ndio.
Mungu aendelee kuwatumia kwa ajili ya chombo hiki kizuri cha kueneza taarifa hizi, kwa ajili ya watu kusikia taarifa hizi.
Ndio.
Promover imefanyika kuwa baraka sana kwa ajili ya watu wengi kupata taarifa hasa za ufalme wa Mungu.
Amina, amina. Amina, amina.
Mungu akubariki sana pia mtumishi wa Mungu.
Asante.
Ndio, ndio.
Haya, na nikushukuru kwa kufuatilia mtazamaji na msikilizaji, nikukumbushe kushare. Anza kwa kulike. Kama unatazama kupitia YouTube, hakikisha una like video, alafu pia una share, yani unasambaza link kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo, utabarikiwa sana. Lakini pia kama na wewe una ushuhuda, una ujumbe, ungetamani kupata nafasi kama hii, inawezekana. Wote tunawakaribisha kabisa. Tupigie simu tu, tuwasiliane, alafu tutakupatia utaratibu. Namba zetu za simu ni hizi hapa, kujumlisha 255 766 294335 pamoja na kujumlisha 255 784 074462. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtangazaji katika siku ya leo, lakini yule ambaye amekuwa nyuma ya kamera hapo kwenye picha, sauti, mwanga vizuri kabisa, yeye ni director, anafahamika kama Emmanuel Ignas. Basi tukutane wakati mwingine. Kwa leo sisi tutakuwa hatuna la ziada, na tukukumbushe tu kwamba tukipata nafasi nyingine mtumishi wa Mungu ataweza kueleza mengine mengi kwa undani zaidi, lakini kwa leo itoshe tu kusema ubarikiwe na hayo ambayo umeweza kuyapata. Asante, tukutane wakati mwingine.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.